Jina langu Haruna Msoga, diwani wa kata ya Mpera. Hali ya mazingira kwa kipindi hiki cha masika kwenye kata yangu si rafiki sana, kwa sababu eneo la makazi ya watu mengi yako mabondeni. Kwa zinaponyesha mvua kubwa, maji yote yanatiririka kuelekea kwenye maeneo hayo, kwa hiyo inakuwa inaleta athari kwenye makazi ya watu. Lakini kikubwa zaidi mwaka huu tumejaribu kujitahidi kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kufukua mitaro, lile mtaro kubwa sana ambalo tumelifukua kwa kiasi kikubwa, limebeba maji mengi, limeyapitisha kuyapeleka kwenye eneo la buffer zone. Kwa kidogo ile hali ambayo ilikuwa inajitokeza miaka ya nyuma kidogo sasa hivi ni afadhali, ni yale maji tu yanayejaa kwa kasi alafu lakini yanapita. Lakini kwa ujumla hali si mbaya sana. Hali ya barabara kwa sababu kwanza ni kata mpya. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kufanya barabara, kuchonga barabara, si kuchonga tuziwekewe moram, kwa sababu ukichonga unatengeneza mkondo wa maji. Lakini tukizijenga kwa kiwango cha moram ikajengwa na mifereji, hiyo hali itakuwa safi. Lakini washughulikaji wakubwa ambao tumeshawaambia ni TARURA, wanasema kwamba wameshaomba bajeti wapate fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo atakapokuwa wamepata barabara zitatengenezwa na itakuwa nzuri. Kwanza turekebishe neno Freemason. Hilo Freemason sio neno zuri, sio jina zuri. Tumeshalibadilisha, inaitwa mtaa wa Mhalitani, eneo la Mhalitani, mtaa wa Mhalitani, eneo la Mhalitani. Eneo hili ambalo umelizoea kuliita Freemason, mwanzoni lilikuwa inajaa maji sana kwa sababu ya kukosa mtaro wa kupeleka maji. Lakini mwaka huu tumechimba mtaro mkubwa sana kutumia skaveta, na aliyetufadhili skaveta ile tukachimba tukafanikisha mwaka huu maji yasiingie kwenye kaya za watu. Huyu mheshimiwa mwenye chuo kikuu, mwenye chuo cha msomo utalii anaitwa Shabani Mrutu. Yule bwana alitufadhili kutupa skaveta, tumekaa nayo siku tatu, tumefumua limtaro kubwa kiasi kwamba mwaka huu maji yamepita. Wananchi walichangia mafuta, walijitoa kuchangia mafuta, lakini bwana mkubwa naye akachangia skaveta lake likafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo mwaka huu kidogo angalau hali ya maji haikuwa mbaya sana, yamepita, haikuathiri na nini. Tumeshirikiana vizuri sana mwanzoni, wakati ule bado TARURA wanashiriki kutengeneza mitaro ambayo hata sio ya barabara. Ndio maana utaona mtaro mkubwa uliojengwa kwa kiwango cha lami.